Yes, licha ya bifu la Nay wa Mitego pamoja na Billnass, kuna baadhi ya mastaa pia ambao wamekuwa pia wana mitazamo tofauti tofauti kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwijaku amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Billnass. Tukiangalia kuna baadhi ya shows pia tunaona Mwijaku yuko naye, lakini pia kuna baadhi ya mitoko ya Billnass pia tunamuona Mwijaku naye yuko bamba tu bamba. So mara baada ya sakata hili kuweza kutokea, Mwijaku naye ameweza kuingilia kati bana sakata hili na kuweza kuongea yale ya moyoni ambayo yamekuwa akiyaona yeye. Sasa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram akaja kupost na kuweza kuandika kwamba Nay wa Mitego kwa sasa unahitaji maombi rasmi. Billnass kakuzidi kila kitu. Wewe labda umemzidi dhambi. Unakumbuka Siwema alivyokuwa anakupiga na kukulea? Ulifua hadi blouse. Bana, kumbe Nay wa Mitego alishawahi fua hadi blouse. Huo ni ujumbe ambao amekuwa amekwisha kuandika Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hii yote ni kutokana na kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sababu tunaweza tukasema kwamba Nay wa Mitego ameweza kuwachokoza washikaji zake na Billnass kutokana na kile kitu ambacho ameamua kukijibu, kumuita bwana Billnass ni mwizi. Ametajwa Siwema hapo ni moja kati ya wapenzi ambao pia wamekwisha kuwahi kudate na Nay wa Mitego, na Mwijaku hapa anatupa exclusive ya kusema kwamba Nay wa Mitego pia kumbe alishawahi kufua mpaka blouse za Siwema. Jamani, ni kweli hili? Lakini pia anasema kabisa kwamba alishawahi kuwa anapigwa Nay wa Mitego, anapigwa kutokana na the way ukimwangalia Nay wa Mitego, mtu akwenda gym, mwili mbavu fulani hivi kinyamwezi, alafu kija kufikiria namna fulani kama naye alikuwa anapigwa na mwanamke inakuwa haikukai sawa, lakini kwa mujibu wa Mwijaku inaweza kusema hivyo, na anakwambia kabisa kwamba Nay wa Mitego anakuwa anahitaji maombi kutokana na kile kitu ambacho anaweza kukifanya, lakini pia ameweza kuweka wazi kabisa kwamba Billnass hana kitu chochote cha kuweza kujifunza kwa Nay wa Mitego, hana kitu chochote cha kuweza labda kuweza kuomba msaada hata kitu kidogo tu kwa Nay wa Mitego, kutokana na difference yao tayari wameshakuwa ni watu tofauti, utajiri umeshakuwa ni tofauti kati ya Billnass pamoja na Nay wa Mitego. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na Mwijaku kutokana na hiki kitu ambacho na yeye ameamua kuweza kuingilia kati? Tunaweza tukasema moja kati ya watu ambao pia wanaingiliaga mabifu ya wasanii ambao pia wamekuwa wakiwafuatilia ni Mwijaku, na tunaona kabisa ameweza kuingilia bifu hili hapa. So kitu gani ambacho kitaweza kuendelea? Drop comment yako hapo, lakini pia kile kitu ambacho chochote kitatokea baina yake Billnass, Nay wa Mitego, Mwijaku na watu wengine kibao kina Nandy, kutokana na sakata hili lao mara wizi mara nini mara nini, sisi Sawasawa Digital tutakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupatia updates na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na bifu hili. Endelea kutufuatilia hapo hapo YouTube, utakometisha kinoma noma.